Mwanaume unanisikiliza, naomba nikwambie kitu kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana. Wanaume nyinyi ni watu wa muhimu sana. Ikumbukwe tu binadamu wa kwanza kuumbwa alikuwa ni mwanaume, then mwanamke akatoka kwenye ubavu wa mwanamume. Kwa hiyo technically you guys are important. Naomba niwakumbushe, love yourself, jipende, vaa vizuri, kula vizuri, fanya mazoezi. Kama ni mnywa pombe, kunywa pombe kwa kiasi. Just live your life, do what makes you happy. Yani don't throw away kitu kinachokupa furaha. Kitu ambacho kinakupa furaha fanya. Na hapo ulipo, labda ni mahusiano au ni nini, kuna kelele inakunyima amani, trust me, find your happiness. Hakuna kitu kibaya kama uishi maisha yako yote unatafuta hela alafu unakuja kukosa amani. Unatafuta hela alafu there is no peace in your life. Men, you guys are important. Just love yourself. Inaumiza sana kusikia mwanaume amejishoot, sijui mwanaume amefanya nini. No, tusifike huko. Ili hali hata sisi tunaweza kufanya vitu ambavyo mnavifanya, lakini haiwafanyi nyie msio wanaume. Nyie bado ni wanaume. Confidence yenu inazidi kushuka na mnaishusha wenyewe. Embu rudini kwenye nafasi zenu. Ukifika getini kwako unapiga honi, piga honi ile po, baba anaingia. Wewe ni mwanaume bwana. Ukiongea ongea sauti kwamba mimi ni mwanaume naongea. Huyo mwanamke ambaye hataki kutambua ni mwanaume, yani hata usihangaike naye. Just find the place ambao wanaume wako unasikika na unajisikia kwamba wewe ni mwanaume. You guys, you are men. Does not mean kana kwamba eti mtu abuse, mtu pige, mtu dharau, hapana. Ila nyie ni wanaume. Mkishajua thamani zenu, mtaweza kuwa katika nafasi nzuri sana na mtafanya mambo makubwa sana na heshima yenu kama wanaume itarudi. Kula vizuri, fanya mazoezi, have good friends ambao they are nice connected people. Tafuta washikaji ambao wana michongo ya mjini nini hivyo, yani ishi maisha ya hivyo, utatoboa. You guys are important.